نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tunaendelea na darasa yetu ya Bulughul-Maraam min Adillati al-Ahkam, tukiwa tumemaliza, bila shaka tumemaliza babu al-adhan wal iqama, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema tumeimaliza juzuu ya kwanza ya Tawdihu al-Ahkam min Bulughul-Maraam. Tawdihu al-Ahkam ya Sheikh Al-Bassam rahimahullahu ta'ala, ambayo inazungumzia suala la au ni kama sharhi ya Bulughul-Maraam. Kitabu hiki amekiandika katika juzuu 7. Alhamdulillah, tumeshaimaliza mara ya kwanza kupitia pitia baadhi ya sharhi zake juzuu zote 7, na tumerudia tena sasa. Na sasa tumemaliza juzuu ya kwanza tukiwa tunadondoa dondoa baadhi ya maelezo anayoyatoa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa mlango unaofuatia, ilikuwa leo tuendelee na mlango unaofuatia wa shurutu sala, babu shuruti sala katika juzu thani. Lakini kama mtakumbuka, tuliahidi kuwa kuna baadhi ya maelezo yanayofungamana na adhan yanahitaji kuwekwa wazi. Kwa ufupi ni kwamba kuna viporo kwenye darasa la adhana. Kwa hiyo leo insha Allah tutaitumia fursa hiyo kuvimalizia viporo hivyo. Katika mambo ambayo nimeona niyagusie kwa kuwa yana faida ni asli ya adhana ilivyowekwa pamoja na baadhi ya alfadh za adhan kama vile as-salatu khairun minan naum katika adhana ya kwanza. Na suala hili namna linavyotazamwa na wasiokuwa ahli sunna wal jamaa, yani hapa nakusudia arrafidha wanapolitazama suala la asli ya adhana. Kwa hiyo asli ya adhana ni ipi?
Nadhani tulieleza kwenye darasa iliyopita, katika darasa ya mwanzo kabisa, kwamba asili ya jambo hilo lilitokana na nini. Tumeona kwamba ni ushauri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa akishauriana na masahaba zake kitu gani cha kufanya ili kuwaita watu, kwa sababu adhana au kuwaita watu ni wasila katika wasaili za kuwakusanya watu kwenye ibada. Kwa hiyo tutumie wasila gani wa kuwakusanya watu wakusanyike kwenye swala ya jamaa na kuwafahamisha kwamba sasa wakati wa sala umefika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishauriana na masahaba zake juu ya jambo hilo, lakini kama tunavyofahamu kuwa yeye ni mtume wa Allah na swala la adhan ni ibada, halikuja katika upande wa rai moja kwa moja. Watu walitoa rai zao na mapendekezo yao, lakini hayakukubalika. Kisha katika ambayo yalitokea baada ya hapo, kama tulivyoeleza katika hadithi ya Abdullah ibn Zaid, nitakuja kuitolea maelezo zaidi mbeleni insha Allah, katika kujibu baadhi ya hoja na kuthibitisha usahihi wake, kwamba sahaba yule aliyowahi kuota na akamfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoto yake. Ilipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoto ile ikabadilisha mwelekeo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliikubali. Na katika baadhi ya alfadhi za hadithi zilizokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule bwana, innaha la ru'ya haqqin, hiyo ni ndoto ya haki, ni ndoto ya kweli. Innaha la ru'ya haq. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya. Kwa hiyo hapa sura ishabadilika tayari, inakuwa tena si swala la dini kuendeshwa kwa ndoto, limebadilika sasa, limekuwa ni swala la dini kuendeshwa kwa wahi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi kwa matamanio ya nafsi, hazungumzi Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa matashi ya nafsi yake na vile anavyopenda, isipokuwa yale anayoyatamka ni wahi anayofunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo suala linaweza likasapotiwa na wahi na kutiliwa nguvu na wahi katika sura mbalimbali, na hili linafahamika. Kuna yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam huyafanya ibtidaan, akayafanya akawafundisha watu kwamba hii ndiyo sheria au huu ndio utaratibu, inakuwa huu ni wahi ndio ulimsukuma afanye hivyo. Mara nyingine akisema, akiwaambia watu fanyeni kadhaa, pale anapotamka hivyo ni ishara ya kwamba huo ni wahi, tayari ameshaletewa wahi na anafanya hivyo kwa kuwa ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingine masahaba zake wanafanya mambo mbele yake na yeye anawaona, kisha anawakubalia katika yale wanaoyafanya. Kule kukubali kwake pia kunazingatiwa kwamba ni wahi. Kwa hiyo anaweza akakubali takriran, kwa kunyamaza kimya, hasa akanyamaza, kuonyesha kwamba jambo hilo linakubalika. Kwa hiyo kama likiwa limefanywa katika ibada, inakuwa jambo lile ni sheria tayari ya ibada. Kama ni jambo linahusu itikad, basi itakuwa ni jambo la itikadi ya sahihi na mengineyo. Kwa hiyo kadhalika, mtu anapokuja na jambo, iwe ameota, amewaza, amefikiria, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisadiki jambo hilo, basi ujue tayari lishabadilika mwelekeo wake, linakuwa ni sunna na ni wahi. Kwa hiyo sisi tunasema asli ya adhana ni wahi min Allah, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na kutaka ushauri kwa masahaba zake kama tulivyoeleza huko nyuma, hakuna haja kurudia, Aliwataka ushauri, wakatoa rai mbalimbali na rai nyingine hakuziafiki Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Abdullah bin Zaid alipoota ndoto yake akaja akaisimulia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno yale hakumwambia usiletee ndoto zako hapa, sisi dini yetu haiendi kwa mtindo huo, bali alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innaha la ruya haqqin, hiyo ni ndoto ya kweli. Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbi radhiyallahu anhu qala tafa bi wa ana naimun rajulun faqala taqul Allahu akbar Allahu akbar fadhakara al-adhan bitarji'i at-takbir bighayri bitarbi'i at-takbir bighayri tarji'i faqala sallallahu alayhi wa sallama أو الإقامة فرادى إلا قد قامت الصلاة. قال فلما أصبحت أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنها لرؤيا حق. حديثه أمي أحمد أبو داود وصححه ابن خزيمة أو الترمذي وابن خزيمة. حديثي ni hadithi sahihi imepokewa na wanawachuoni na sahahahu jama'atun min al-a'imma kal-Bukhari والنووي والذهبي وغيرهم. Hadithi hii imesahihishwa na jamaa min al-ulama kama al-Bukhari, an-Nawawi, al-Dhahabi na wengineo wamesahihisha. Kwa hiyo sisi hapa katika jambo hili hatuna ishkali katika kipengele hiki. Sasa kuna Rafidhi mmoja, Shia mmoja akiitwa Jaafar Subhani, ameandika kitabu ambacho kimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, kitabu cha sampuli hii, kijirisala hiki. Hapo juu kimeandikwa mfululizo wa masuala ya kifikihi, adhana kwa mtazamo wa Qur'ani na Sunna. Al-adhan ikuja tashri'an wa fusulan ala dawi alkitabi was sunna. Hiki ndio kitabu cha Jaafar Subhan, kimetarujumiwa na ndugu Hemedi Lubumba, mhariri A Muhammad. Kimetolewa mchapishaji na Al-Itra Foundation, Dar es Salaam, Tanzania. Kinagaiwa na sehemu nyingine kinauzwa kwa bei rahisi, bithamani bakhsin darahima maduda. Sasa kwenye kitabu hiki kuna mambo yameyazungumza, tunapaswa sisi tuyajue, maana tushasoma darasa ya adhana. Sasa usipoyajua pengine mtu akakutia mushkili, na wewe umetoka kusoma alafu wapata mushkili vipi? Tayari umeshasoma kitabu al-adhan, akubabaisha. Na sisi tutasoma dini yetu ili tupate thabati katika dini, tusibabaishwe na mtu. Tuondoshe ujinga katika nafsi zetu, tupate misingi ya dini ili mtu asitubabaishe tu, mtu asiyumbishwe, awe katika mawqifu moja, msimamo wa sawasawa uliokuwa ni muayyada bilkitabi wassunnati ala fahmi salafi hadhihi al-umma, msimamo wa sawasawa. Kwa hiyo kufahamu pia maqalatu nnas, maneno ya watu, wa shubhatuhum, na kupata jawabu na kuziradi ni sehemu katika ilmu. Kwanza tasil, upate misingi ya ilmu, kisha kujua mambo ya shubuhat na maneno mengine na kujua namna gani utaweza kukabiliana nayo. Na lillahi alhamdu, ukienda na utaratibu huo utafaulu, utafaulu. Sasa huyu bwana katika aliyoyasema, mimi nitaokota baadhi ya maneno aliyoyasema, pamoja na kwamba niliweka azma ukijibu kitabu hiki chote kwa ujumla, lakini ni mambo yataka wakati. Kwa hiyo tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepishie katika hili. Sehemu ya kwanza katika kitabu chake ukurasa wa 4 ameanza nafasi ya adhana ndani ya sheria ya Kiislamu, kisha akasema hakuna mwanadamu yoyote aliyehusika katika kuleta sheria ya adhana. Hakuna mwanadamu yoyote aliyehusika katika kuleta sheria ya adhana. Akatoa maelezo pale chini, hakika adhana na iqama ni katika mambo, ni kati ya mambo yaliyothibiti ndani ya dini na ni alama ya dini. Mwenyezi Mungu aliyeteremsha ndani ya moyo wa mbora wa mitume, na bila shaka Mwenyezi Mungu aliyefaradhisha sala na ndiye aliyefaradhisha adhana na iqama.
Na hakika chanzo cha vyote ni kimoja, na wala hakuna mwanadamu yoyote aliyehusika katika kuleta sheria hiyo, si katika hali ya macho wala ya usingizi. Na sisi tunasema hivyo hivyo, hakuna mwanadamu yoyote aliyehusika katika kuileta sheria hii, kwamba ikawa swala ni sheria ya Allah na adhana ni sheria ya mwanadamu. Sisi hatusemi hivyo, bali kila jambo lakini huja kwa asili au linakuja kwa sababu, na pengine zikapita katika njia mbalimbali, lakini tunasema Adhana ni katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini njia yake na sababu yake ilipita hivyo, ilikuja rai na ushauri, lakini rai ile na ushauri ule ukabadilika ukawa ni nini? Ni sheria kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumsadikisha msemaji, akamwambia innaha la ru'ya haqqin, hiyo ni ndoto ya kweli. Kwa hiyo mpaka hapo huu ni wahi. Kwa hiyo Adhana imewekwa na wahi. Lau kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asingekubaliana na rai aliyokuja nayo Abdullah bin Zaid bin Abd Rabbih, basi ingebaki hivyo hivyo na maneno yake ingebaki nayo mwenyewe, singekuwa sheria. Labda mtu atuambie kwamba hakuna sunna inaitwa sunnatun taqririya. Hapo tutafungua mlango mwingine sasa wa kujadili hilo. Tutafungua mlango mwingine na safha jadida katika kujadili suala hilo kwamba je, kuna sunna takriria au hakuna? Sunna takriria ni ipi? Ni lile jambo linalofanywa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au linalosemwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akalikubali jambo pengine la kisheria, kama yule aliyekuja katika sala akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amerukuu. Tutaona katika kitabu sala, katika sifatu sala, mtu akaja akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amerukuu pamoja na maswahaba zake. Yeye alipokuja, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam samia Allahu liman hamida, yeye akamhimidi Allah akasema rabbana, katika lafzi imekuja walakal hamdu au rabbana lakal hamdu mpaka mwisho wa maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya sala akauliza, ni nani aliyesema maneno yale? Yule sahaba akawa anatetemeka, ametulia kimya, hasemi. Mtume akakariri sallallahu alaihi wasallam, bwana aliposema mimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimeona zaidi ya malaika 30 wakiandika maneno haya. Tumefahamu? Kwa hiyo ni nini? Ikawa ni sunna, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekubali mambo haya, na kama haya yako mengi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, si jambo moja wala si mambo mawili. Katika mambo mbalimbali unayojua wewe kisheria, kuna mambo ya sampuli kama hii yapo ambayo yamefanywa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au yamesemwa na Mtume akayakubali. Kwa hiyo moja katika hayo ni hili, na Mtume anapolikubali lawa tayari jambo hilo limekuja kwa wahi. Yeye anaposema hiyo ni ndoto ya kweli, kwa hiyo wahi wake ni pale aliposema hiyo ni ndoto ya kweli, hiyo ni ndoto ya kweli. Ndoto ipi hiyo? Ya adhana. Kwa hiyo hatusemi kwamba mwanadamu kashiriki, tunasema wahi ndio ulioasisi suala hili. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yoyote aliyehusika katika kuleta sheria ya Adhana. Sheria ya Adhana inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tuneni taratibu, mtaona namna jamaa wanavyojigonga katika maneno yao. Katika ukurasa wa 5, baada ya kutoa maelezo marefu mpaka akafikia kusema hivyo, Muislamu hana njia isipokuwa ni kukubali mambo mawili. Moja, hakika sheria ya Adhana na ikama inatokana na Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye aliyemfunulia mja wake Adhana na ikama, wala mwanadamu hakuhusika na lolote katika jambo hilo. Pili, kama ilivyokuwa asili ya Adhana ni ufunuo wa Allah alioteremsha katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi hivyo hivyo kila kipengele, shika maneno hayo, basi hivyo hivyo kila kipengele kati ya vipengele vya Adhana ni ufunuo alioteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo mwanadamu yoyote hana haki ya kupunguza au kuongeza kipengele chochote katika Adhana. Umeelewa maneno yake? Haya ni maneno ya sunna. Maneno haya ni maneno ya sunna, na wanastahiki maneno haya wayazungumze ahlu sunnati wal jamaa, kwa sababu ahlu sunnati wal jamaa Ndio wanaosema kwamba hairuhusiwi kwa mwanadamu yoyote kuongeza kipengele chochote katika adhana, kwa sababu al-adhanu ni kitu ambacho ni tauqifi, tauqifiyan. Adhana ni tauqifia, yani ni kitu ambacho kinatakiwa kibaki vile vile. Na wahafidhina tuseme wa kweli wenye kuhifadhi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzilinda zibaki vile vile zilivyo ni ahlu sunnah wal jamaa. Ndio maana hutosikia katika adhana zao vikorokoro vingi. Wao wanatamka maneno yale yale yaliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa sunna. Hawaingizi maneno mengine yoyote, hawaongezi aya wala hawaongezi hadithi wala hawaongezi maneno ya fulani. Hili wanalipinga ahli sunnah wal jamaa, na wamesimama katika msimamo huu ala mari duhuri wal ayyam. Kwa hiyo haya maneno ameiba maneno yetu, lakini anayachukua maneno haya kwa ajili ya kujichapia yeye mwenyewe. Anajichapa mikwaju yeye mwenyewe kwa maneno ya ahli sunnah wal jamaa. Kivipi? Tayib, asema kama ilivyokuwa asili ya adhana ni ufunuo wa Allah aliyouteremsha katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hivyo hivyo kila kipengele kati ya vipengele vya adhana ni ufunuo alioteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo mwanadamu yeyote hana haki ya kupunguza au kuongeza kipengele chochote katika adhana. Tayib, hapa pana swali la msingi ambalo tabidi sisi tuwaulize hawa alafu watujibu. Lakini kabla ya kuuliza swali hilo, nitasoma hiki kijitabu kimeandikwa Tawjihati. Nishawahi kukisoma hapa, nishawahi kukisoma siku za nyuma. Kimeandikwa na huyu mshia anaitwa Ahmad Mustafa Yaqub. Katika kitabu hiki huyu bwana ni Mkuwaiti, ameandika mwongozo wa mashia. Katika ushauri wake na mwongozo anaowapa, si kama vile mmesikia kuna mwongozo wa kanisa, sio? Kuna mwongozo sio watu fulani. Sasa na hawa nao wana mwongozo wao na vipengele kama 29 au 30, viko 30. Kipengele cha kwanza anawashauri mashia wenzake, anasema alihtimamu bitakthiri nasli, ni kufanya ihtimamu kukithirisha kuzaa sana. Falau istataa ashiatu fi ba'd almanatiq khususan fi Afriqiya alihtimamu bihadhihi almas'ala fainnahum sawfa yafriduna saytaratuhum ala hadhihi almanatiq. Asema lau kwamba wataweza Shia katika baadhi ya miji, hasa hasa miji ya Afrika, kulitilia umuhimu suala hili, basi wao wataweza kuitawala miji hii. Au takunu nisbatuhum kathira, au inawezekana ile nisba yao, asilimia yao ikawa ni nyingi, mimma sawfa yuathiru ala alqarari siyasi, kiasi ambacho kitaweza kuathiri katika zile karar na ripoti za kisiasa, fil bilad lahum, katika miji yao, wayaudu alaihim bilfaida walmanfaa, na faida tarudi kwao na manfaa vile vile tarudi kwao. Kwa hiyo wanashauriwa wazae sana. Ushauri huo. Swala la pili, kipengele cha pili ndio kinachotuhusu katika darasa ya leo. Asema jambo la pili, ihya'u shahadati thalithati fil adhan, ashhadu anna aliyan amira almu'minina waliyullah, wadhalika hatta fil majalis alkhassa. Kipengele cha pili, mwongozo wa pili, wanatakiwa Shia wahuishe shahada ya tatu, shahada ya tatu katika adhana, nao ni kusema ashhadu anna aliyan amira almu'minina waliyullah. Waihuishe hii na hilo, asema wadhalika hatta fil majalisi alkhassa, na hilo hata katika vile vikao maalum, wakikaa katika vikao vyao hasa kama ni vya siri au vikao gani, basi ili jambo walihuishe kila mara, waliseme, waseme wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Tumeelewana? Lakini Jafar Subhani hapo nyuma anatuambia hivyo hivyo mwanadamu yoyote hana haki ya kupunguza au kuongeza Kipengele chochote katika adhana, mwanadamu hana haki hiyo. Sasa mimi nataka kuuliza, hawa malaika hawa wanaongeza hii shahada ya tatu, malaika au na wao ni wanadamu? Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, au wana wao washirika ambao wamewekea katika sheria Allah subhanahu wa ta'ala, katika dini, kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa ruhusa ya kufanya hivyo. Na ukisoma kwenye vitabu vyao vya kutegemewa utayakuta maneno haya yanaelea wazi wazi, wakiwahimiza wenzao wazindue hii rasmi. Na nyinyi mnasikia wanaisema katika Adhana zao bila ya kificho. Hii haina takia, mambo yote yanafaa ndani yake takia isipokuwa shahada ya tatu. Halafu kabla sijaendelea mbele, tutakuja kwenye kipengele cha nakitaka kukiingiza tu, utakuta hao hao wanazungumza kwa lugha za jeuri na ufedhuli, na mara nyingine kumtukana khalifa wa pili Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kwamba eti ndiye aliyezusha tathwibi ya as-salatu khairun minan naum, kwamba eti Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu ndiye aliyezusha maneno hayo na hayakuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanajifanya kwamba hilo ni bid'a, kwa maana kwamba wao huchukia sana bid'a. Sasa na hii nayo sisi hii tuna ushahidi nayo, hii kauli ya kusema as-salatu khairu minan naum katika Adhana ya kwanza ya salatu al-fajri, tuna ushahidi nayo wa kauli au wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena kwa mujibu wa misingi ya habari ni jambo ambalo halina utata ndani yake. Yeye amejaribu kuleta tashwishi, lakini insha Allah tutaliweka sawa jambo hili. Tena si kupitia vitabu vya ahli sunna tu, bali hata kwa kauli za hao wanaoita ni maimamu wao wa Ahlul Bait, kina Muhammad al-Baqiri na wengineo, wanaithibitisha as-salatu khairun minan nawm kuwa ni sehemu katika Adhana ya kwanza ya swala ya alfajiri. Na kisa tubaki katika wa ashhadu anna aliyan waliyullah au anna aliyan amira almu'minin waliyullah. Je, hii imewekwa na nani? Mnanielewa? Mkisema kwamba mwanadamu hana nafasi ya kuweka, je, hii imewekwa na nani? Niliwahi kutoa au kusoma kwenye kitabu kinachoitwa Man la yahdhuruhu al-faqih. Man la yahdhuruhu al-faqih ni kitabu cha mmoja katika maimamu wao wa karne nyingi zilizopita, anaitwa Abu Jaafar as-Saduq, maarufu kwa jina la Ibn Babawayhi al-Qummi. Ibn Babawayhi al-Qummi. Niliwahi kusoma maneno yake, lakini kabla ya kusoma maneno ya Ibn Babawayhi al-Qummi kuna maneno ya mmoja katika wanawachuoni wao akiitwa Abdul Halim al-Ghazzi. Ananukuu maneno ya Sheikh Abdul Jalil al-Qazwini katika kitabu chake An-Naqd. Anasema maneno haya yafuatayo, mshia huyo: inna ash-shahadata ath-thalithata bid'atun wal-i'tiqadu biha ma'siyatun wa inna qailaha mal'unun maghdhubun alayhi. Mwelewa maneno eh? Anasema inna ash-shahadata ath-thalithata bid'atun, Ile shahada ya tatu ile ni uzushi, ni kitu kisichofaa, ni uzushi. Wal-i'tiqadu biha ma'siyatun, na kuitakidi hiyo shahada ya tatu kwamba ipo ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna qailaha, na yule msemaji atakayetamka, mal'unun, ni maluni, maghdubun alayhi, ni mwenye kukasirikiwa juu yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu Ash-Shahadatu Thalitha Al-Muqaddasa, Kitabu Ash-Shahadatu Thalitha Al-Muqaddasa ta Sheikh Abdul Halim Al-Ghazzi, ukurasa wa 89. Tayib, ikiwa ni bid'a na mtu atakayetamka au bid'a na kuitakidi kwamba hii ni shahada nayo pia vile vile ni maasi wa muasi Allah subhanahu wa ta'ala, na mtamkaji akiitamka anakuwa maluuni. Sasa mbona huyu atuambia watu waiuishe kwa msingi gani? Sasa ndio ile unataka kutoa mwiba katika mguu wa mwenzio, kakitwa ni kijiti katika kijimwiba kimemkita kwenye kidole chake, unasahau jiboriti limeingia kwenye jicho lako. Wewe unajidude limekwama katika jicho, limeingia limekuchokoa, wamcheka mwenzio kakitwa na mwiba. Toa jiboriti lako kwanza kwenye jicho. Unanielewa ninachokisema? Kwa hiyo ukiona mambo kama haya ujue kwamba jamaa wanafuata matamanio ya nafsi yao. Yattabi'una illa dhann wama tahwa al-anfus walaqad jaahum min rabbihim alhuda. Hawafuati isipokuwa dhana na yale ambayo yanapendezwa na nafsi zao, na hali ya kuwa tayari uongofu umeshawajia kutoka kwa Mola wao. Uongofu uko wazi, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili iko wazi. Sasa wanauacha muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakimbilia hawa za nafsi zao. Na ndiyo maana kwenye kitabu hicho Man la yahdhuruhu al-faqih ya Abu Ja'far as-Saduq, yani Ibn Babawayhi al-Qummi, akasema wa inna al-mufawwidhata la'anahum Allah wada'u al-akhbara wa zadu الروايات أو wada'u al-akhbara wa zadu wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Asema kuna kikundi kile cha mufawidha, Allah akilani kikundi hicho, anasema maneno hayo wao wenyewe, sisi tunanukuu maneno yao tu. Wamezidisha katika kwanza wametunga habari, kuna habari wamezitunga ambazo haziko. Wada'u al-akhbar, wametunga habari kwa sababu hiyo ndio kawaida yao kutunga uongo. Kwa hiyo wametunga habari alafu wazadu na wakazidisha, kikundi hicho kikazidisha wa ashhadu anna aliyan waliyullah, wakazidisha habari hiyo. Ni kina nani mufawidha? Chini ya ukurasa pale anawaelezea mufawidha ni kijikundi ambacho kina itikadi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Muhammad na akamuumba na Ali, kisha baada ya kuwaumba wao akawategemezea kazi ya uumbaji wa viumbe vingine. Idhan fahuma aslul wujudi, wao ndio asili ya huu ulimwengu, kwa kuwa wao ndio walioumba viumbe vilivyobaki. Hiyo ndio itikadi yao mufawidha. Haya ni maneno ya ndani ya vitabu vyao katika zile al-usulu al-arbaa, vile misingi minne au vitabu vya marejeo vinne ambavyo ni mashuhuri kwa wao na kuwa ni vitabu sahihi kwao. Muadhin muadhin. Naendelea na darsa yetu. Kwa hiyo tumeona kwamba maneno yao ambayo wameyaweka kwa kukusudia kuwadanganya watu na kujionyesha kwa watu kwamba wao wanawafuata Ahlul Bait, Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na kwamba wao wanawapenda sana kuliko wengineo. Kwa hiyo wakaweka katika dini mambo ambayo hayatoki kwa Ahlul Bait, mambo ambayo hayatoki kwa Ahlul Bait. Lakini lengo lao si Ahlul Bait kama tunavyoeleza kila mara. Lengo lao ni kuifisidi dini na kuiharibu na kufanya ujasiri wa kuzusha kitu katika dharuriyati ad-din, katika mambo ya lazima na mambo ya msingi katika dini. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba shahada mbili ni msingi wa dini na ndio ufunguo wa kuingia katika dini. Mtu yeyote asiye shahadia kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah fahuwa kafir, fahuwa kafir wa in salla wa sama. Hata kama ataswali na atafunga, lakini kama hatashuhudia hilo kwa ulimi wake na kwa kukiri kwa moyo wake, bila shaka atakuwa huyo ni kafirun billah. Sasa kuiongezea ziada nyingine nguzo hii adhim, bila shaka ni kutoka kuuchezea Uislamu, na wala hautawasaidia chochote utetezi au kujitetea kwa kusema kwamba lakini si kweli jambo hili kwamba Ali ni waliyullah, si mpenzi wa Allah, wallahu waliyul mu'minin wa Ali minal mu'minin. Kwa sisi tunashuhudia kwamba yeye ni waliyullah. Kabla hatujaruka kwa wengine wa kina Abubakar ni Siddiq radhiyallahu anhu na kina Umar al-Faruq na kuwafungulia milango hiyo, mtu mwingine anaweza akatoa istidlali kama hiyo na istimbati kama hiyo katika Qur'ani, akazidisha katika adhana kiasi anachokitaka, na itakuwa ni lu'ba, ni mchezo kama vile shatranji, kwa sababu na yeye ataleta kupitia Qur'ani na Sunna baadhi ya ibara ambazo ni kweli. Kwa mfano, mtu atasema baada ya ashhadu an la ilaha illa Allah mara mbili, ashhadu anna Muhammadan rasulullah mara mbili, anayo nafasi ya kusema wa ashhadu anna Ibrahima khalilullah. Utasikia watu wadhini huko ashhadu anna Ibrahima khalilullah, imetoka wapi? Kwani uongo? Si Allah asema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Mwingine akaona kumbe nayo hiyo akaongeza na yeye wa ashhadu anna Musa kalimullah. Kwani watu wana hivyo bwana? Wewe unataka uanzishe tu na wengine wafuate. Sasa ikiwa suala liko kwamba kwani hili lina ubaya gani? Kwani si kweli hili? Naftaridhi kwamba ni kweli, lakini ndio kuzusha basi adhana ya shahada ya tatu, alafu hapo hapo uanze kumkejeli mwingine, useme kwamba itawezekana vipi kwamba adhana awe kwanza aliota ni Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbi, itawezekana vipi? Alafu wajifanya wasema maneno kama ya kuzuia, kama vile mkweli katika maneno yako, wasema mwanadamu hana nafasi ya kuzidisha wala kupunguza chochote katika adhana. Wewe umeweka jidude kubwa la kuwazuia watu katika haki na watu wote walisikia. Sasa hili linatoka wapi? Ndio swali liko hapa. Na hii ni challenge tunaitoa mara nyingi sana, lakini wao hawana jawabu katika hili. Je, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliweka jambo hili? Jawabu bila shaka hakuna. Hakuna nasi wala kipande cha nasi kinachoweza kuthibitisha jambo hili kwamba hili lipo, wala hakuna kauli ya Ali bin Abi Talib, si ndio imamu katika wale 12, huyu ndio wa kwanza kwao? Haya, Tusimtaje Abubakari wala Umar wala Uthmani, hawa nyinyi hamuwataki, kwenu nyinyi mmakafiri hawa. Haya, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wapi alifundisha jambo hili? Tujalie hakuwahi yeye kulidiriki, pengine mtoto wake Hasan wapi, pengine Al-Husaini wapi amesema. Teremka hivyo hivyo mpaka ufike imamu wa 12, hutopata. Na hii ni challenge tunaitoa, waje walithibitisha jambo hili, watoe maandishi, na kama hawatatoa basi mjue kwamba wao ni watu wa qaumun buht muftarun. Qul Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun, waambieni tu hivi ni Allah ndiye alikuruhusuni hilo au mnamzulia Allah? Bila shaka hapa ni kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wote wanakubali kuwa Ibrahimu ni Khalilullah, lakini hawafanyi ujasiri wa kuongeza adhana au kuongeza katika adhana wala kuongeza katika shahada. Mtu akashuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anna Ibrahima khalilullah. Hakuna ujasiri huu. Wewe umepata wapi ujasiri huu? Kwa hiyo yote ni nini? Ni mchezo wa kutaka kuivuruga dini. Watu waadhini vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine watakuvuruga iwe ni tofauti. Alafu eti mtu andika maneno kama ilivyokuwa asili ya adhana ni ufunuo wa Allah alioteremsha katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hivyo hivyo kila kipengele kati ya vipengele vya adhana ni ufunuo alioteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo mwanadamu yoyote hana haki ya kupunguza au kuongeza kipengele chochote katika adhana. Eti maneno haya anayazungumza ni mshia. Haoni haya huyu? Haya, hiki kipengele chenu nyinyi mmekitoa wapi? Kwa hiyo unapokuwa unazungumza mambo kama haya, ukawatolea vitabu vyao, ukawathibitishia maneno ya sawasawa ya kielimu, kwa kuwa wao hawana uwezo wa kusema, basi hawana uwezo ya kuwekana mambo ya kielimu, wanawaambia watu wengine huko sio kweli, hamna. Kwa mfano sisi tulizungumza kuhusu Mushafu Fatima katika kitabu chetu Uyahudi Nyuma ya Pazia la Ahlul-Bait, tukathibitisha kwamba kwa mujibu wa vitabu vyao na maneno yaliyomo yaliyoandikwa kwenye na wanawachuoni wao kwamba hili jambo lipo, nalisema kuna Mushafu Fatima, na Mushafu Fatima ndani yake kuna Qur'an, na katika aya zilizomo ambazo ni tofauti na msahafu tuliokuwa nao. Haya anaeleza nani? Anaeleza Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, gwiji kubwa, gogo la kishia kubwa. Kinakuja kitoto sema hamna hicho. Hamna vipi maneno haya hapa? Anasema katika kisa alichokitaja kwamba ile sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina fi wilayati Ali laysa lahu dafi. Kuna kipengele lilkafirina biwilayati Ali. Hiyo Qur'ani ya sa'ala sa'il ndivyo inavyosoma kwenye misafu ya Uislamu. Anasema hakadha nazala bihi Jibril, hivi ndivyo alivyoteremka nayo Jibrili, wa huwa muthbatun fi mushafi Fatima. Sasa wewe kuja unasema hamna hiyo, maana yake nini? Wataka wale watu wa sokoni kule wakwambia kweli hamna. Watajuaje mambo haya? Wao wajua nyanya na pilipili mboga. Watajuaje kwamba masala man la yahdhuruhu alfaqih? Watajuaje masala ya usulul kafi? Watajuaje? Utaona wewe mwenyewe huijui. Sasa suala la adhana nimekuja na vitabu vipesi tu, na katika ambao wamelizungumza suala hili ni mshia huyu ambaye hatabiriki, maana huyu hatabiriki, ndio maana siku hizi hawampendi. Huyu ni bwana Omari Jumaa Mayunga, na hii ni tafsiri yake, hii ni tafsiri chapa ya pili. Sasa ameeleza masala ya adhana ya pili kwa kirefu, akawakanyaga kwelikweli mashia wenzake kwamba hili jambo ni bid'a. Katika utangulizi alizungumza katika chapa yake ya kwanza ambayo pia niko nayo. Hii chapa ya pili akazungumza, akaomba laana dhidi ya mashia wenzake ambao wameihujumu Tafsiri yake ya kwanza, kwa sababu alizitoa chapa zake ili zitolewe katika vituo vya Ahlul Bait kwa ajili ya kadha wa kadha, wakaenda wakavichana, Mashia wakachana kwa sababu ya maneno haya aliyozungumza, kuwapinga kwamba jamani, hapa tumeingia katika shimo la choo, hakuna shahada hii ya tatu katika adhana, hakuna. Kama kuna mtu katuingiza, basi katuingiza kwenye shimo la choo lenye uchafu, tumetumbukia sisi, tutokeni huko. Kazungumza kwa kirefu, inshallah kwenye darasa litakayofuatia nitakapochambua kipengele cha as-salatu khairu minan naum, nitakuja kuyasoma maelezo aliyoleta Mayunga. Huyu bwana Omar Juma Mayunga, lakini amebadilisha jina, ajiita baada ya kuwa Shia na ushia kumkolea akajiita Ali. Baba yake na mama yake wamemuita Omari, yeye mwenyewe ajiita Ali, na akataja sababu ya kubadilisha jina. Hana sababu za msingi, ni upumbavu tu, chuki tu, chuki tu basi. Nitaitwaje Omar? Kuitwa Omar ni sawa sawa na kuitwa Alphonse. Kwa hiyo akaona afadhali abadilishe jina hili la kikafiri ajiite jina la Ali. Maana hata wale wenzake kule, maana kitabu kimechapishwa Qum, watamshangaa huyu mshia vipi aitwa Omar? Kwa hiyo kwa maslahi hayo akaona ili kitabu kichapishwe hiki, ngoja mbadilishe jina. Mimi si Omar tena, mimi jina langu kuanzia leo jamani ni tena Ali. Haya, una nini? Maana Ali bin Abi Talib mwenyewe watoto wake, katika watoto aliowazaa kuna Umar na kuna Abu Bakar na kuna Uthman. Haya wanaandika kwenye vitabu vyao. Umar huyo unayemkimbia ndiye Ali bin Abi Talib, kamwozesha binti yake na jina lake hilo hilo Umar, hakubadilisha jina. Sasa hizi ni chuki, hizi ni chuki. Kwa hiyo wanafunzi na tulabu ilmi kwa ujumla wanatakikana wawe na maarifa na mambo haya. Twasoma, twafika mahali twaelezana pia kwamba jamani, kuna hili pia mlifahamu, mtu asije kukuletea shubha kwamba hivi na hivi. La, swala la adhan limethibiti kwa wahi min Allah, na kipengele kimoja tu kinatosha. Abdullah ibn Zaid ibn Abdi Rabbih alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, mimi nimeona kadha wa kadha usingizini. Basi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema innaha la ru'ya haqq, hiyo ni ndoto ya kweli, mfundishe Bilal. Basi huo ndio wahi. Kwa hiyo adhana imethibiti kwa wahi, na masahaba hawakukaa wakaanza kutungatunga uongo, wakaongeza vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo hii adhana inaadhiniwa na Ahli Sunnah wal Jamaa kama tunavyoadhini katika misikiti yetu, hivi tunavyoadhini bila ya kuongeza chochote, ndiyo adhana aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo adhana ya haki. Ama adhana ya malunina, watu waliolaaniwa, walaaniana wenyewe kwa wenyewe. Al-Qazwini anasema kwamba inna shahadata thalitha bid'atun, shahada hii ya tatu ni uzushi. Kusema ashhadu anna aliyan waliyullah ni uzushi. Wali'tiqadu biha ma'siyatun, na kuitikadi kwamba hii ni sehemu ni shahada ni maasiya. Wa inna qailaha mal'unun maghdubun alayhi, na msemaji wake kila akisema ashhadu alaaniwa, malaika wanamlaani, anambia laana kumuni. Ha maneno yao katika kitabu Ash-Shahadatu Thalithatu Al-Muqaddasa ukurasa wa 89. Tumeelewana? Haya, labda tuweke nafasi ya maswali. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna maswali yoyote? Maneno yaliyopo katika ma la yahdhuruhu al-faqih inshallah nitakuja nayo kesho kwa ushahidi zaidi. Nasema maswali, naam.
Sasa kuhusiana na huyu Mayunga na Shia wenzake, kama ulivyosema kumkataa katika baadhi ya mambo, na miongoni mwa hayo mambo ni hii adhana ya shahada ya tatu, na tukiangalia maulama wao wakubwa wanalaaniana wenyewe kwa wenyewe. Je, wanasemaje hao wengine ambao wanaitumia mpaka leo hii adhana kuhusiana na hizi kauli ambazo wanasema Mayunga na
Hao wengine ambao wanatumia mpaka leo adhana hawana cha kusema. Ha? Hawana cha kusema chochote, hawana hoja hata sumni. Umeamua kunyamaza kimya tuli, ndio maana wakafikia kuichana. Maneno haya anayazungumza Mayunga, kuna watu wameichana tafsiri yake chapa ya kwanza, sababu ni maneno yale. Naam.
Swali jingine
Pia kuna baadhi wenzetu wengine ambao wanaongeza kipengele cha aya katika adhana, nako vipi hapo?
na kadhalika, kuna baadhi ya watu katika adhana zao wanajinasibisha na sunna, lakini katika adhana wanasema kabla ya adhana wanaanza kusoma inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yote ni kutafuta kuleta madoido katika adhana na katika swala. Jambo lile halijathibiti, hutopata katika madhehebu yoyote katika madhehebu nne za Ahli Sunnah wal Jamaa. Si hawa jita sisi Shafi, wengine sisi Hanbali, sisi Mahanafi, lakini huwezi kupata katika madhehebu ya Imam Shafi kitu kama hicho. Sasa mambo haya yatoka wapi? Maana hawa wanaosema sisi Ithna Ashari, tafuta maimamu 12, hupati kwa maimamu wao mambo hayo. Hawa sisi Shafi, hupati kipengele hiki. Watu wa wapi watu hawa? Ndio maana tukasema iyattabi'una illa dhann wama tahwa al-anfus walaqad jaahum min rabbihim al-huda, hawafuati isipokuwa dhana na yale ambayo yanapendezeshwa na nafsi zao, yani lile ambalo wanaona kwamba tulifanya hili kwa sababu kuna watu wamesikia wamefanya, basi nao waongeza. Leo hapa mtu akija akiadhini akiongeza kipengele hicho, wa ashhadu anna Ibrahima khalilullahi au Musa kalimullah, pengine akapata watu wa kumuiga katika hilo. Kama si hapa Pongwe, basi ni huko Tandahimba na sehemu nyingine mbele ya safari. Atapatikana tu mtu wa kuiga na kupeleka, ili mradi uadhini kwa sauti nzuri. Sasa huku ni kufuata matamanio ya nafsi. Naam. Swali jingine. Swali jingine kama hiko. Naam.
Labda mimi niulize kuhusiana na maneno yao ambao na kila wakiamka mara kauli zao mara nyingi wanakuwa wanatoa laana. Sasa kusoma katika akida ya Sunna wal Jamaa inaonyesha kwamba haifai watu kulaaniana kwa mtindo kama huo, aliyekuwa watu wako hai na nini. Sasa sijui hukumu yake inakuwa vipi katika.
Shehe, wewe watu kama hawa utawalana, hawa walani. Sasa kwanza pia jambo la kushangaza, hawa walaniana wenyewe kwa wenyewe. Sasa utaingiaje katika msimamo kama huu? Hawa walani hawa na hawa walaani hawa bila sababu yoyote. Huyu Abdul Jalil al-Qazwini anawalani, wanaongeza shahada ya tatu, wanasema hawa ni mal'unun, mal'un, wa inna qailaha mal'unun maghdubun alayhi, laana tayari. Sasa wao wenyewe kwanza wanaanza kutumia na majilana bila ya kuchunga misingi ya sawasawa. Wewe waingiaje katika sehemu kama hiyo, katika laana kama hiyo? Kwa hiyo wao hawana breki katika kutoa laana na matusi. Dinu Rafidha ni mabniyatun ala sabbi washatmi wal-la'n. Hili ni jambo lina maarufu, linafahamika kwamba wao misimamo yao na dini yao imejengwa katika misingi ya kutukana na kulaani. Hivyo ndivyo walivyojenga dini yao, na ndio maana haoni shaka. Kwa mfano katika kitabu Al-Istibsari au Tahdhibu al-Ahkam, sikumbuki kitabu gani, anasema kataja hadithi nambari 1300 na hivi, akasema awwalu man rama bisahmin fi sabilillahi Sa'd ibn Abi Waqqas la'anahu Allah. Hivi hivi, na hii kitabu mimi niko nacho, mnaelewa? Anasema mtu wa kwanza kabisa kurusha mshale katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Sa'd bin Abi Waqqas, Allah amlaani. Sasa wapi kwa wapi jamani? Nyinyi hamwezi kuamini, lakini hili jambo liko. Awwalu man rama bisahmin fi sabilillahi Sa'd bin Abi Waqqas la'anahu Allah. Mtu apigana katika sabilillah, tena ndio mtu wa kwanza kurusha mshale. Mtume sallallahu alayhi wasallam anambia irmi ya Sa'd wa ruhul qudus ma'ak, na huko akimshajisha nani? Akimshajisha Hassan, hujuhum wa ruhul qudus ma'ak, washambulia Hassan na ruhul qudus yupo pamoja na wewe. Sasa wewe baada kusema radhiyallahu anhu wasema la'anahu Allah. Sasa hii ni dini imejengwa katika misingi ya kulani na kutukana masahaba na kuwatukana rijalun Lam tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Naam,
Naam.
Itimaini.
Katika labda jawabu kama hili, wao wenyewe waweza wakasema, labda pengine mtu akasema kwamba sisi tunaitakidi kwamba hii ni bid'a wameanzisha watu wasiojua, na kama nyinyi Ahlu Sunna mlivyo na baadhi ya watu wa bid'a ambao wameanzisha vitu ambavyo haviridhiwi katika misingi yenu. Sasa kama ambavyo bid'a ambayo nyinyi mnaikemea sio hoja dhidi yenu, hatuwezi kuitumia kama hoja dhidi yenu. Vile vile sisi bid'a ya watu wa namna hii haiwezi kuwa hoja dhidi yetu. Labda jawabu munasibu ni vipi kwa
Sisi tutazungumza kwa sababu mashia wako mapote mengi, sio? Haiwezekani tukachukua maneno ya mabohora tukawachapa nao Ithna Asharia, Shia Ithna Asharia, haiwezekani, itakuwa sio sawa sawa, si uadilifu. Tumeelewana? Sisi hatuwezi tukachukua maneno ya Ismailia au Nusairia au Duruz tukawachapa nao nani? Shia Ithna Asharia. Sisi tutazungumza hawa Shia Ithna Asharia kama tukua darasa yetu inahusu Shia Ithna Asharia, na kama itahusu Duruzi basi sisi tutazungumza Duruzi na itikadi zao, na Shia Ithna Asharia wanaokufurisha mashia wengine wote waliobakia kwamba wote ni makafiri, wao ndio sawa sawa. Haya yamezungumzwa kwenye vitabu vyao bila shaka. Rizvi ameyasema wazi katika baadhi ya vitabu vyao, mfano madhehebu ya Shia, madhehebu za Kishia, kitabu cha Kiswahili kidogo tu. Sasa wao wanapozungumza Ahli Sunna wasichukue maneno ya kina Ibn Arabi masufi huko wakawatandika nao Ahli Sunna, usifanye hivyo. Kwa hiyo sisi tutazungumza hawa wanaosema washhadu anna aliyan waliyullah, tuzungumze wale wengine. Kwa hiyo wao wanapotaka kujitetea wasiseme kwamba hata nyinyi kwenu iko. Kwanza jibuni hili lipo, hili jambo mmelitoa wapi? Kwa hiyo hawana namna kwanza ya kujitetea katika hilo, ila walikane au wathibitishe kwa hujja. Kwa hiyo kama ikiwa sisi tunazungumza madhhabi nyingine kinyume na hii, tukachukua maneno ya watu wengine tukawapiga nao wao, itakuwa hatukufanya uadilifu. Lakini kama tuwazungumza wao kwenye vitabu vyao, maana kitabu hiki kimetoka wapi? Hiki kitabu kimetoka kwao. Huyu Jaafar Subhani ni mshia Ithna Asharia na ni mtu katika wanaotegemewa, anaandika vitabu vingi sana na wanajitahidi vitabu vyake kuvifanya tarjama na vijirisala vingi vyake vya ubana. Mmoja katika hayo anazungumzia Uwahabi, kazungumza uongo mwingi ndani yake, na vingine vidogo vidogo, kuna hiki na kuna kingine, salatu khairu minan nawm, kile ni cha nani? Huyu si Jafar Subhani, huyu anaitwa Said Abdurrahim Al-Musawi. Je, as-salatu khairu minan nawm ni katika maneno ya adhana? Kitabu kingine hiki, na unaye pia ameandika katika masala haya, pia kimetokana, kimechapishwa na Al-Itra Foundation. Kwa hiyo kimeandikwa na Mshia Ithna Asharia, kimefanya tarjama na Mshia Ithna Asharia, na kimechapishwa na nani? Na kitengo cha Shia Ithna Asharia. Mayunga anasemaje? Msikize Mayunga anaposema katika chapa ya pili ukurasa wa 1346. Anasema Waislamu Shia Ithna Asharia katika adhana na katika iqama baadhi yao wanasoma ashhadu anna aliyan waliyullahi, ashhadu anna aliyan amirul mu'minin, wakiamini kuwa hiyo ni sehemu ya adhana na iqama. Na wako wanaosema kuwa shahada ya tatu ni sehemu ya adhana, si sehemu ya adhana wala iqama. Yalikuwaje haya na ni nini chanzo chake? Endelea kusoma kwa makini yafuatayo. Kisha akasema mitazamo ya ulama wa Kishia juu ya shahada ya tatu. Akataja kauli za maulama wa Kishia juu ya shahada ya tatu kama wanawachuoni sita. Kisha akasema hivi baada ya kutaja aliyotaja, aidha wale maulama waliona kuwa shahada ya tatu si sehemu ya adhana wala iqama, riwaya hizi hawakuzipata. Yani ilikuwa na hoja zile riwaya ambazo zimekuja wanazozitaja baadhi yao ambazo si riwaya sawa sawa. Ni vipi kama al-Allama Thiqatul Islam Abu Jafar Muhammad bin Yaqub bin Ishaq al-Kulaini Ar-Razi, ambaye yeye amewadiriki mabalozi wa maimamu, riwaya hizi hakuzipata?
Yani kama kuna riwaya zinazoonyesha kwamba maimamu wamefundisha hili, inakuwaje mtu kama Al-Kulaini ambaye yeye aliwadiriki wale sufarau al-aimma, mabalozi wa nani, wa maimamu wao? Kwa sababu kuna kipindi wanasema ilikuwa kuna masufara wanakwenda katika pango kule, wanachukua kadhia za watu wanazipeleka kwenye pango. Alikuwepo imamu wa 12 huko, anaulizwa maswali alafu majibu yanakuja. Kwa hiyo pia yeye alipoandika kitabu chake Al-Kafi akampa yule safiri, yule imamu wa 12 akakipitia, kisha akasema hadha kafin li shi'atina, hiki kinawatosha Shia wetu. Kwa hiyo kikaidhinishwa kitabu kile kwamba kinawatosha Mashia. Sasa anauliza hapa Mayunga, ina maana mtu kama yule aliyewadiriki mabalozi wa maimamu, riwaya hizi mnazozitaja nyinyi hakuzipata? Lakini zaidi la kujiuliza hapa ni imamu gani aliyesoma shahada ya tatu katika adhana na iqama na ni wapi? Asema bali ni kinyume chake. Unaona maneno hayo? Wanasokotana, huyu amsokota huyu na huyu amsokota huyu. Kwa hiyo asema kwa hoja hii, akataja maelezo kisha akasema kwa hoja hii ile fikra ya shahada ya tatu katika adhana na iqama imekosa maana. Yani kwa maana kwamba ameshindwa kusema ni upuuzi, ili asije akawadhuru zaidi wenzake. Pia asema waliyul amri almuslimin al-allama Sayyid Ali al-Husaini al-Khamenei katika risala yake al-Ajwibatu Istiftat juzu ya kwanza ukurasa wa 126 anasema kwa mujibu wa sharia shahada ya tatu si sehemu ya adhana wala iqama. Allama Said Muhsin Tabatabai al-Hakim katika kitabu chake Mustamsak Urwatul Wuthqa juzu ya 5 ukurasa wa 544 anasema baada ya kutaja hadithi za Al-Hadrami na Kulayb Al-Asadi akasema hii ndiyo adhana sahihi, haiongezwi wala haipunguzwi. Hakuna ile ashhadu anna aliyan waliyullah. Akasema hii ndio adhana sahihi, la yuzadu fihi wala yunqas. Na kisha akasema wal mufawwidh, na mufawwidha, yani wazushi wale, Mwenyezi Mungu awalani, hakika wameweka mambo mengi ya uzushi na wameongeza mambo katika adhana. Ashhadu anna aliyan waliyullah wa ashhadu anna amira almu'minina, mpaka mwisho wake. Kisha katika ukurasa wa 545 wa kitabu hicho hicho akasema katika zama hizi kuisoma shahada ya tatu katika adhana iqama inahesabiwa ni moja utambulisho wa imani, na huenda ikawa ni wajibu hasa kuisoma shahada ya tatu, lakini si kwa anwani ya juzia ya adhana. Sasa haijatoka kwa maimamu waliweka ni mufawidha, yawaje tena ni wajibu? Wajibu huu wawekwa na nani? Ndio swali liko hapo. Kisha akasema, naendelea kusoma kwenye kitabu cha Mayunga, Al-Allama Sayyid Sistani katika kitabu chake Minhaju Salihin juzu ya kwanza ukurasa wa 191 anasema kuwa kusema ashhadu anna aliyan waliyullah wa ashhadu anna aliyan amirul mu'minin kuna kamilisha shahada ya utume. Sistani huyo. Na hili ni jambo linalopendeza, ingawa maneno haya si sehemu ya adhana wala iqama. Mwatutatiza. Al-Allama Nasr Makarim Ash-Shirazi katika kitabu chake Tawdhihul Masail ukurasa wa 153 anasema ashhadu anna aliyan waliyullah si sehemu ya adhana wala iqama, lakini inapendeza kuileta. Al-Allama Muhammad Jawad Maghni katika kitabu chake Fiqhul Imam Jafar as-Sadiq, niko nacho kitabu hiki, juzu ya kwanza ukurasa wa 166 67, anasema kuwa wamekubaliana wote kuwa kusema ashhadu anna aliyan waliyullah si sehemu ya adhana, na yeyote atakayeleta kwa kukusudia kuwa hiyo ni sehemu ya adhana, basi bila shaka amezua katika dini, yani amefanya bid'a. Kule anasema ni wajibu. Kwa hiyo hoja zao zinagongana namna hii. Haya, hivyo shahada ya tatu ni katika hukumu za imani, si katika mafungu ya adhana wala iqama. Kwa hiyo kuita hilo katika ibada, kutia katika ibada jambo ambalo halitokani nayo ni kufanya bid'a. Haya ndio maneno ya Mayunga, yako mengi kutoka ukurasa huu niliotaja wa 1346 ataka kueleza kuanzia ukurasa wa 1344 akizungumzia hatari za bid'a mpaka kufikia ukurasa wa 1357. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna swali jingine la mwisho?
Hawa wanawachuoni wa Kishia hasa kwenye mihadhara tunazungumzia
Bila shaka na wao watakuwemo. Kama ni mufawidha, basi bila shaka na wao watakuwemo, kwa sababu wao ndio shahada ya tatu. Na kwa mujibu wa maneno ambayo nitakuja kuyasoma kwenye darasa ya kesho, pia niliwahi kuyasoma hapa maneno yaliyoandikwa kwamba ile itikadi ya pentaism, itikadi ya kwamba Ali bin Abi Talib hiyo katika sura amekuja hiyo katika nasutia wala hutia. Nishawahi kuyasema maneno haya, nitakuja kuyasomea kwenye kitabu kimoja cha mwandishi huyu huyu ambaye anaitakidi kwamba Ali bin Abi Talib yuko katika sura ya mwanadamu, lakini ndani wake ni Mungu. Umeelewana? Kwa nas ya maneno yao yako wazi kabisa, wadih la ghubara alayhi, na kwamba anasema wa anna al-a'immat wa anna a'immat min ahli baiti salawatullahi alayhim wa salamuhu lam yukhlaqu min ma'in mahinin kalbashar bal khuliqu min an-nur, ha intaqalu min al-arham min al-aslab ash-shamikha ila al-arham al-mutahhara. Wanasema imma katika ahli baiti salawatullahi wa salamuhu alayhim lam yukhliqu min ma'in mahinin kalbashar, hawakuumbwa na haya maji dhalili kama wanadamu. Si watu wameumbwa min ma'in mahin, min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wattaraib. Anasema hawakuumbwa na maji haya, wao ni nuru, wameumbwa kutokana na nuru. Kijitabu kidogo ningekuja nacho ila ningekumbuka, lakini nimesahau na sikufikiria kuyazungumza hayo. Leo kalima yetu itakuwa kwa Ustadhi Abdurrahman. Sheikh Abdurrahman yuko eh? Inshallah tutatupa kalima leo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.